Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Matukio ya udhalilishaji bado yapo, yanaendelea, na lakini ukiangalia kwa kina yote yanatokana na kukosekana kwa maadili na pia kukosekana kwa utu. Nasema hivyo kwa sababu nitatoa mfano wa matukio machache ambayo yametokea hivi karibuni, ambayo ukiangalia yote walioyafanya matukio hayo ni wale ambao wana wajibu wa kuwalea watoto na kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri. Niseme tu kwa mfano, yuko mwalimu wa madrasa ambaye tumemshikilia, anaitwa Rahiz Sharif Nabil. Yeye ana miaka 39, ni mkazi wa Tomondo. Huyu tumemshikilia kwa sababu ya kosa la kulawiti watoto. Amewalawiti watoto wadogo wawili, wanafunzi wake, ambao wazazi, serikali, jamii imemwamini kwamba akae nao, awape elimu, awafunze, wajue ili nao wawe watu wazima, wapate manufaa. Lakini amewalawiti. Lakini kwa bahati nzuri tumemshikilia, tunaye, tunaendelea na upelelezi. Upelelezi ukikamilika tutamfikisha mahakamani. Lakini tukio lingine ni la mama mzazi. Mama mzazi kwa mama mmoja, yeye huyu anaitwa Yusra Suleiman Yusuf. Yeye ana miaka 24, ni mshirazi wa maeneo ya Meli Nne kule. Yeye ana mtoto wake ambaye kwa kweli sitapenda kutaja jina lake, mtoto mdogo wa miaka 6. Sasa amemchoma kwa moto pasi, amechukua pasi kamchoma kwenye paja na sehemu zake nyingine muhimu za kimwili. Sababu hizo tu ni kwamba yule mtoto anakojoa kitandani. Mtoto wa miaka 6 ambaye anataka alelewe, apate malezi, ajue kwamba hiki ni kibaya, hiki kiko hivi. Kwa hiyo tuna shida kubwa hii kwamba bado tuna tatizo kubwa sana la malezi na la uaminifu na uadilifu. Wale ambao tunaamini kwamba watawalea watoto vizuri ndio wanaowafanyia watoto ukatili. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaombe tu kwamba tuendelee katika eneo hili la udhalilishaji. Tuendelee kusimama pamoja, kusimama na serikali, kusimama na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kutoa msisitizo na umuhimu wa kuona kwamba tunao wajibu wa kuwalea watoto, sio kuwadhalilisha, sio kuwatesa, sio kupata starehe, kujiburudisha kupitia kwao. Kwa sababu ya matukio mengi unaona, na ndio maana unakuta kesi hizi haziendi, mengi yanatokana na ndugu na watu wanaoaminika. Na kwa mila na desturi zetu za Zanzibar huwa tunaheshimiana sana. Mtu anapokuja kuomba, kulalamika, kusikitika, watu wanamuonea huruma kwa ile tunayoita muhali. Kwa hiyo unakuta hata hizo kesi mara nyingi zinaharibika. Kwa hiyo nitie msisitizo tu kwamba tuna shida kubwa sana ya maadili. Niwaombe viongozi wa dini, mashehe, mapadri, wa uchungaji, kila mtu ajitahidi kwa kweli kwa eneo lake kutoa elimu kwamba unapokuwa na wajibu wa kumlea mtoto usimdhalilishe, mpe nafasi, mwache na yeye aende mbele. Matukio haya mengi yako mahakamani yanaendelea vizuri na tumeendelea kupata conviction. Leo siku yanazo tu hapa, lakini yanaendelea, lakini bado tuna shida ya mashahidi, hasa wale ndugu kufika mahakamani kutoa ushahidi. Tunaandaa taarifa ya matukio kwa kipindi cha miezi miwili tuone ni kiwango gani watu hawakwenda mahakamani kutoa ushahidi na nini, na tutayasema hadharani ili wananchi wajue hali ilivyo ya watu kutokufika mahakamani kutoa ushahidi kwa matukio haya. Lakini eneo lingine ambalo ningetaka kuliongelea leo, nafikiri wote tunaangalia vyombo vya habari kule Tanzania bara, hasa jiji kubwa la Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine. Tumepata taarifa hizo za kuwepo kwa vijana ambao wanajiita panyarodi na watu wengine nao wanawaita panyarodi, yani wanapewa majina ambayo ni yanawapa umaarufu, yanawafanya wawe na kiburi. Sisi hapa Zanzibar, mkoa Mjini Magharibi, hatuko mbali sana na hilo. Nafikiri na nyinyi ni mashahidi, mnafahamu kwamba tunao vijana wengi ambao kama nilivyosema wamekosa malezi, wamejaa mtaani, wanapora, wanatumia mapanga. Sasa mifumo ya kuwasimamia hawa ili hili lisiendelee iko ndani ya jeshi la polisi, lakini iko kwa jamii. Kwa hiyo nataka kuambia waandishi wa habari tu kwamba hili tunalijua, tunalifahamu na tunajua hizo tuna shida hiyo. Kwa hiyo sisi kama wanavyofanya wenzetu, lakini sisi specifically kwa Mjini Magharibi kuanzia tarehe 14 Mwezi huu wa 9 mwaka wa 2022 tumeanzisha operation Kamambe, operation kali endelevu kabisa ambayo tunaita interdistrict operation. Yaani ni operation ya kupambana na uhalifu inayoshirikisha wilaya zetu zote tatu na makao makuu hapa kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Operation hii imeanza kwa kasi, inaendelea vizuri. Sasa nitake tu wananchi wajue kwamba iko hiyo operation iko mtaani inaendelea na askari wako kule wanapita mitaani, tunapeleka magari zaidi ya matano sita. Nyakati za mchana tunafanya operation ya wazi, ile tunaita ni overt operations. Askari wanaonekana wamevaa uniform. Lakini usiku operation hiyo inaendelea kwa kufanya operation za chini kwa chini kwenda kwenye manyumba ya wale wahalifu, kuwakamata wakiwa nyumbani kwao wamelala. Na toka tuanze hiyo tarehe 14 tumepata mafanikio makubwa ambayo nataka niyaseme na wananchi wayafahamu. Kama mnafahamu, najua ni wananchi hapa Zanzibar na nyie kwamba tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2022 kuna eneo linaitwa Kwarara kule Magharibi B, maeneo ya Kijitoupele kule. Kuna mwananchi mmoja aliporwa pikipiki yake na vijana waliomvamia saa 5 usiku, wakamkata mapanga wakampora pikipiki. Kwa hiyo tukafuatilia, ikawa ni package, ni eneo ambalo tulianza nalo kutafuta hiyo pikipiki na kutafuta wahalifu. Kwa bahati nzuri operation yetu tulianza hiyo tarehe 14 tukafanikiwa kumkamata aliyepora ile pikipiki. Jina lake anaitwa Kombo Hamadi Ali, yeye ana miaka 28, ni Mshirazi wa Mwera wa Hawaii. Huyu alipora pikipiki kwa kushirikiana na wenzake. Kwa hiyo baada ya kumpata tukamhoji, akakiri kwamba kweli ameiba pikipiki hii. Tulimfuata nyumbani kwake alfajiri saa 11. Akakiri kuiba pikipiki hiyo na akatupeleka kwa aliyemuuzia pikipiki hiyo ambaye jina lake anaitwa Abdul Ali Abdul Nasri, yeye ana miaka 24, Mshirazi, anaishi Kwahani. Tulivyombana huyu akakiri kwamba ni kweli aliletewa pikipiki hiyo na akainunua. Kwa hiyo akatupatia pikipiki hiyo, iko hapo chini mtaiona. Kwa pikipiki hiyo tumeirecover, tumeipata, tunayo. Lakini na huyu naye akataja wenzake, yuko mwenzao mmoja ambaye naye ni mtu anayetumia mapanga, mshiriki wa uhalifu, anaitwa Fahadi Abdalla, naye tumempata. Kwa hiyo tuna hili kundi la wakata mapanga wanaopora pikipiki na vitu vingine, tunao watu watatu ambao wamekiri kosa na vielelezo tumevipata. Na katika kuendelea na mahojiano nao tukafanikiwa kukamata pikipiki zingine mbili ambazo ni pikipiki yenye namba za usajili Z 441 MJ aina ya TVS, lakini na pikipiki nyingine Z 784 KJ aina ya Honda. Hizi tumezipata, wamekiri kwamba ni za wizi. Tunaendelea kuwasiliana na walioibiwa pikipiki hizi ili nao waje wazitambue, tuzipeleke kesi hizi mahakamani. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba hawa waporaji hao wanaotumia mapanga tunaendelea kupambana nao kwa kuwasaka, kuwapata, kuwatafuta na lakini kuhakikisha kwamba vitu vilivyoporwa tunavipata na kuwafikisha mahakamani ili wapate adhabu sahihi. Lakini kama nilivyosema, operesheni ni endelevu. Tulianza 14 jana, tarehe 15 tuliendelea na operesheni hiyo. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata wahalifu 14 ambao ni kama tulivyosema ni hao ambao mchana wanakaa kwenye vijiwe, wanavuta bangi, wanafanya mambo ya hovyo. Usiku alfajiri 10, 11, wakati wananchi wanaenda kwenye shughuli zao, wanawavizia, wanawakata mapanga, wanawapora chochote watakachokipata. Hawa tumewapata, ni wataje majina tu hapa. Mmoja anaitwa Ali Nyange Bakari, yeye ana miaka 29, ni Mshirazi wa Mpande. Lakini yupo Mohamed Ramadhani Juma, miaka 45, Mshirazi naye wa Mpande. Eneo la Mpande hili tumekamata watu wanne. Ni eneo ambalo ni tete, ni eneo ambalo lina shida ya mapanga. Wengine tuliokamata hapo hapo Mpande ni Hamadi Juma Othman, miaka 32, naye ni mkazi wa Mpande. William Patro Baramba naye ana miaka 32, Mpare, naye ni wa eneo hilo. Kwa hiyo eneo hilo ni eneo ambalo lina shida. Lakini eneo lingine ambalo mtu mwingine ambaye tumemkamata ni William Patro Barnaba, no, I mean Salum Rashid Ali, Ana miaka 42, yeye ni mkazi wa Mtoni Kidatu. Lakini yuko anaitwa Juma Haji Juma, ana miaka 40, Mshirazi wa kwa Mtipura. Ili eneo la kwa Mtipura hili nataka niseme tu ni eneo ambalo ni tatizo kubwa sana kwa sasa. Kuanzia Azimio kushuka chini kule kwa Mtipura ni maeneo ambayo sasa hivi ni tatizo, lakini tunafanya operation Kamambe kule. Tunahakikisha wananchi kwamba ile eneo litakuwa safi na wananchi wataendelea na shughuli zao. Mwingine anaitwa Hamisi Hamadi Ali, yeye ni Mshirazi wa Daraja Bovu. Mwingine Abdalla Ali Mohamed, yeye ana miaka 28, ni mkazi wa Kiwamvua. Mwingine anaitwa Abdalla Sharif Haji, miaka 22, Mshirazi wa Monduli. Yupo Shams Mohamed Salum, yeye anaishi maeneo ya Al-Salimimi Daraja Bovu. Mwingine ni Fakii Haji Makame, ana miaka 50. Huyu ni mzee kabisa, lakini naye ndio watu wa hovyo. Anaishi eneo linaloitwa Welezo. Mwingine Mohamed Saif Kombo, naye mtu mzima miaka 40, lakini ni mtu wa hovyo, anaishi Kibanda Maiti. Mwingine ni Salehe Hamisi, yeye ana miaka 25, anaishi Kilimahewa. Yupo anaitwa Steve John, yeye miaka 52, naye anaishi huko Amani. Niseme tu kwamba tunao vijana wengi wadogo wadogo, hawa ni wakubwa mnaona hivi, wadogo wadogo miaka kati ya 15 mpaka 20 wamejaa huko mitaani. Ukipita unakuwa ukiona gari la polisi wakiona wanakimbia kama nzige. Lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa mamlaka ya madawa ya kulevya na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya hapa Zanzibar, tunahakikishia wananchi kwamba hatutafika kwenye viwango vile vya kuwa na panyarodi wanaopita na mapanga kwa makundi kwa ajili ya kuwapora wananchi. Tuko makini, tuko imara, tutahakikisha kwamba mji wetu wa Zanzibar na maeneo yake, kwa maana hapa mjini Magharibi, tunabaki salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna maeneo ambayo ni yamekithiri kwa uhalifu. Labda niyataje tu ili wananchi wa huko wajue, na tutaanza kwenda huko kufanya vikao na wananchi kwa tahadhari, ili wajue kwamba tuko tunataka kupambana na tunataka tushirikiane nao kwa kupitia mpango wetu ule wa ulinzi shirikishi. Maeneo ambayo nataka niyataje kwa kweli ambayo tutaenda na wananchi wapate hizo habari wajue. Kuna eneo linaloitwa Jang'ombe, mnalifahamu. Kuna eneo linaitwa Mkele, kuna Kidongo Chekundu, Karakana, Chumbuni, Shauri Moyo, Mboriborini, na hapo Kilimahewa napo pale kuna shida. Kuna kwa Mtupula, lakini na eneo la Amani. Lakini na maeneo mengine ambayo yako kule wilaya mjini Magharibi ambayo nayo kwa kweli tunaona ni shida, kama ambavyo mmeona mara nyingi tumefanya kazi kule, ni maeneo haya ya Kijitopele kwenyewe kule kuna shida kubwa sana, wahalifu kule wamejaa. Kwa hiyo tunasema kwamba maeneo yale ya Kijitopele na maeneo yake yale ya kule tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba yanakuwa salama na wananchi wanaishi kwa raha na wanafanya mambo yao wakati ambavyo wanaona inafaa. Kule Tomondo na maeneo yake yale ni maeneo ambayo yana shida na vikundi vya watu, hasa alfajiri saa 10 wananchi wakienda kwenye shughuli zao wanavamiwa. Kwa ndugu waandishi wa habari, haya ndio mambo ambayo kwa kweli leo nilitaka tuyaseme, hasa hasa wananchi wajue kwamba kuna hiyo operation Kamambe inaendelea. Kwa hiyo ukikosa mtoto wako jioni hajarudi nyumbani au usiku askari wakaja wakamchukua, jua kwamba ni miongoni mwa watu ambao ni wanaleta usumbufu katika jiji la Zanzibar. Kama mlisikia kule Dar es Salaam, mkuu wa mkoa amesema mzazi akimkosa mtoto wake aende hospitali kule akamwangalie, kwa maana watoto wakorofi, vijana wanaojifanya kwamba wao wameshindikana, au wamfuate kituo cha polisi. Kwa hiyo nasi tunaahidi kwamba tutahakikisha kwamba hao wanahama makazi ili wananchi wabaki salama, wakaishi gerezani. Sisi mtu ajiandae kwenda gerezani, kwa sababu tushaongea vizuri na mawakili wa serikali, tumekubaliana mashauri haya ambayo yanahusu hizi kesi za kupora, kunyang'anya yataenda kwa spidi, kwa kasi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.